Bonjour, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFA, motivateur, passionné d'élevage, de l'agriculture et le business. Agribusiness en bref. Channel yetu tunaenda kwanza kumotive watu na tunazungumzia kuhusu ufugaji, kulima na biashara. Siku ya leo tunaenda kuwazungumzia jinsi utaweza kupambana na magonjwa ya kuku, wala jinsi utaweza kuepukana na magonjwa ya kuku. Cha kwanza, jenga banda bora. Ujengaji bora wa banda la kuku. Jenga banda bora ambalo litasepare kuku na kinyesi chake. Koma utasepare kuku na kinyesi chake, kuku zitakuwa naishi kwa juu na wakati zinajisaidia kinyesi kinaenda kwa chini. Kwa sababu kuna kipindi kuku itaweza kuwa inajisaidia kile kinyesi kitaweza kuwa naenda kwenye chakula wala maji ya kuku. Lakini kisha kuwa naishi juu, kinyesi kinaenda kwa chini, hakitaingia kwenye chakula wala maji ya kuku. Na kwa sababu magonjwa mengi ya kuku yanatoka kwenye kinyesi cha kuku, utakuwa umepukana na magonjwa mengi ya kuku. Na ukifuata huyo taratibu, utakuwa umepukana na magonjwa mengi ya kuku. Kuku ni ndege ambalo linatakiwa liishi kwenye mazingira ya usafi. Na kabla ya kwenda kufuga, unatakiwa ufuate utaratibu wa ujenzi la banda. Pointi ya pili ni usafi. Hakikisha kibanda cha kuku kinakuwa kisafi mara kwa mara. Vyombo viwe naoshewa mara kwa mara. Wafanyakazi wawe naweka usafi kwenye mabanda ya kuku wala maeneo ya kuku mara kwa mara. Epukana na vizite za watu tofauti tofauti muferme yako ya kuku wala mbanda lako la kuku, kwa sababu imekuja kuonekana magonjwa mengi katika banda la kuku yanaletwa na watu wenye kutoka nje ambao sio wafanyakazi wa mferme ya kuku. Hapo huyo ni mwenye yuko charge na production, anapatia kuku chakula, ame make sure vyombo vyote ni visafi kabla ya kuwapa kuku chakula. Tuna wataalamu ambao wanatujengea mabanda mazuri, au wataalamu na wafanyakazi wa WIFFA ambao hata na wewe mfugaji mpya utaweza kushirikiana na WIFFA, wanakupa utaratibu wa kujenga mabanda bora ya kuku kuepukana na magonjwa. Hiyo hapo ni nyumba ya kuku, unaona kama jinsi tumejenga, kuku ziko naishi kwenye chaga, yani kuku na kinyesi havionani. Tunaweka usafi mara kwa mara. Shirika letu la WIFFA liko pale kwa kompanye watu na kumotive watu tufuge juu tuongeze idadi ya chakula kwetu Kongo, kwetu Fizi, kwetu Baraka, kwetu province ya Sud Kivu.
Hizo ndo kuku unavyoziona hapo.
Tunahitaji watu waje wengi tujiunge, kwa sababu tulete maendeleo kwetu na tujitegemee na chakula chetu.
Mlango wa kwanza huo hapo,
Haitakuwa tunataka kula kuku mpaka zitoke Burundi, Tanzania, wala Uganda wala Rwanda.
hapa mlango wa pili unavyoziona,
Kumbe na sisi wenyewe tutaweza kuwa nafuga kuku zetu, tunaproduce nyama zetu za kuku, mayai yetu na kadhalika.
mlango wa pili huo hapo, mlango wa tatu,
WIFFA tuna aina tofauti ya mbegu za kuku.
mlango wa nne,
Tuna kuku ambazo zinaitwa ni za kizungu, kuku za asili na kuku za chotara.
tano,
Na kwa sasa hivi tunauzisha vifaranga vya mbegu zote. Ukihitaji vifaranga mbegu ya kizungu, mbegu ya asili na mbegu ya chotara, zote tuko nazo.
sita,
Na mbele ya kuchukua decision ya kufuga, make sure kwenye umeenda kununua mbegu, umeenda kununua mbegu nzuri, kwa sababu sio kila mfugaji ana mbegu nzuri ya vifaranga.
nane,
Lakini sisi tuna uhakika na mbegu yetu ni mbegu bora ambayo utanunua na itakupatia mafaida siku za usoni.
tisa, nne.
WIFFFA tunauzisha mayai ya asili, mayai ya kizungu. WIFFFA kwa sasa hivi tunajiandaa kwa kuanza kuuzisha kuku za nyama. Kwa maana hiyo tunawakaribisha kwa wote mje kutembelea ferme ya WIFFFA, mje kununua bidhaa vya WIFFFA. Na tunawashauria wandugu, njooni tufuge kwa wingi. Watu kweli wanatafuta mayai kwetu Kongo en general. Demande ya mayai iko mingi, lakini production ni kidogo. Demande ya kuku iko nyingi, lakini production ni kidogo. Tunawaencourager tucréer makazi kwetu, na njia rahisi ya kucréer makazi ni kilimo na ufugaji. Hapo hilo ni banda ambalo linahifadhi kuku. Hilo banda hapo liko na niveau tatu, zimoja kuku ziko kwa niveau ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na hilo banda linatusaidia sana kwa kuepukana na magonjwa tofauti tofauti ya kuku. Kwa sasa hivi sisi shirika la WIFFFA limepambana sana na magonjwa ya kuku. Hatuna tena stress ya magonjwa, na tuna chanjo zetu. Kuku zetu ziko naishi juu ya madawa, lakini zile chanjo ni kwa kuepukana na magonjwa ya kuambukiza. Na ndio maana tunawaambia kuku zetu zina afya bora, zina nyama nzuri na zina mayai mazuri. Ufugaji kwa sasa hivi tufuge kibiashara. Kazi ya ufugaji inalipa, kazi ya ufugaji ina pesa, kazi ya ufugaji ina manufaa mengi. Mfano kwa sasa hivi kinyesi tu cha kuku ni pesa, ni mboleo. Na tunawaambia kazi ya ufugaji ukishika vizuri utakuwa unapata pesa nzuri, pesa mara kwa mara, na ni biashara, ni ya uhakika. Familia italala njaa, au utashindwa kusomesha watoto, au utashindwa kujenga nyumba yako nzuri. Na sisi wenyewe tuko huku diaspora, tuencourager watu kunyumba wafuge. Mtu utaweza kumjaribu hata anaanza na kuku 100 kama jinsi niko narudia mara kwa mara. Baada ya hapo unaenda naongeza hesabu polepole, utaona kweli tutakuwa tumepunguza umaskini kwetu. Jua itakuwa kila wakati kupelekea pelekea watu pesa, kupelekea pelekea watu pesa, na kuna njia ziko rahisi tena sana zenye zitaweza kusababisha mtu anajiajiri yeye peke, anakuwa na kazi yake. Kesho kesho kutwa, kama ni mama, kama ni shangazi, kama ni mjomba, hata kutegemea tena akulombe pesa. Lakini akishaingia kazi yake ya kufuga, hatalala tena njaa, na atakuwa najisaidia mwenyewe kiuchumi.